Hivi una marafiki?
Sina rafiki.
Hii na kuomba usizurumu. Watu wengi wanapenda kuzurumu. Yani nikiingia katika Kinyarwanda vinajulikana sana sana. Katika Kinyarwanda vinajulikana sana kuzurumu. Usizurumu mutu.
Kagozi Pro TV na mimi nakuletea story moja kwa moja inamuhusu Saidi Lugumi akionekana na Chifu Godlove nyumbani kwake.
Wakati alipoanza Miss East Africa,
Miaka mingapi sasa hivi Lugumi?
51.
Na miaka 51.
Ndio.
eti ni mzee, eti amezeeka. Hajazeeka. Zile ni pesa, zile ni pesa, zile ni pesa, lakini sio mzee. Ana umri wa miaka 51. Sasa nataka niwaambie, mimi nina umri wa miaka 50. Umri wa miaka 50. Sasa mimi ni mzee kwa kweli? Nataka mniambie ukweli. Mimi ni mzee na mimi sijazeeka. Vokedo ya umbwa huwaga hushushwa ikiiva. Vokedo ya umbwa hushushwa ikiiva. Kwa Kinyarwanda wanasema hivi. Kwa Kinyarwanda wanasema hivi, voka y'imbwa imanuka ihiye, ambayo ni mafuta atakutoa mahali. Nimesikia kwa sababu nimesikia habari njema ya kwamba huyu msichana Mutesi Jolly ataolewa na huyu Lugumi Saidi. Nikasema Mungu tenda jambo jipya katika Mutesi Jolly, kwa sababu Mutesi Jolly naye ni msichana huaga anapenda. Mutesi Jolly ni msichana ambaye anapenda watu sana. Huyu jamaa ni mtu ambaye alitoka mbali sana. Saidi Lugumi alitoka mbali sana, na kutoka mbali kwake ni mtu alikuwa mnyenyekevu, ni mtu alijishusha, ni mtu yani anachangia na watu wengi, anachangia na maskini, anachangia na matajiri, anachangia na mabilionea, anachangia na maraisi, anachangia yani kila aina yoyote. Saidi Lugumi anachangia na mtu yote.
Na katika ardhi ya Mungu lina mwanzo na mwisho. Hey. Yaani kuna mwanzo na mwisho wake. Hakuna kinachodumu katika ardhi ya Mungu.
Vijana wengi wamekuwa watafutaji, kila mmoja anatafuta kwa staili yake. Hivi uaminifu una nafasi gani katika utafutaji?
Cha kwanza lazima uwe mwaminifu. Cha pili usidhulumu.
Songa mbele mwenzangu, songa mbele mkubwa wangu, songa mbele msichana, songa mbele mama yangu, songa mbele baba yangu, wachungaji nyote mahali popote mlipo Tanzania, pamoja Kenya, Rwanda, Kongo, Burundi, Uganda na kadhalika, nyote niwaambie kwamba Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki. Kwa hiyo tulikuwa tunaongelea kuhusu Mutesi Jolly na bilionea wala Muislamu Lugumi Saidi. Naam, ndugu wapenzi watazamaji mnaonitazama katika TV hii inaitwa Ikaze TV Rwanda. Ikaze TV Rwanda, wala kwa Kiswahili ni kusema Karibu TV, kwa Kiingereza ni Welcome TV. Kwa hiyo kwa Kifaransa msiniulize, lakini nataka leo tuzungumze kuhusu tukipitia katika lugha ya Kiswahili. Sasa hivi sitazungumza kwa Kinyarwanda wala sitafafanua kwa Kinyarwanda, nataka tuzungumze kwa Kiswahili. Kwa hiyo tumewapa karibu katika channel hii ili kusudi muwe mnafuata channel hii siku kwa siku, mchana kwa mchana, kila wakati, masaa mashina ine, muwe mnatufuata, mnafuata vipindi vyetu, kwa sababu huaga tunazungumza vipindi kuhusu entertainment na yani sisi tunafafanua yale ambayo yanapita barabarani, yale ambayo tunayoona, yale ambayo tunayoona. Kama una ushuhuda, kama ushuhuda, mawasiliano fulani fulani, hayo yote, upendo wa ndoa, watu kama watu wanabishana, hapo sasa tunaingilia, alafu tukatazama, alafu tukaongea, alafu tukaja Watu tukawapa vitu ambavyo waga. Kuna watu ambao wanasema Pastor Claude asante sana kutufurahisha, Pastor Claude asante sana kuongea nasi, Pastor Claude tukiangalia asante kutupa kipindi ambacho kinatuweka huru, tunasinzia salama, wala tunafanya kazi vizuri tukikusikiliza. Kwa hiyo sasa leo nimependa tuongee kuhusu mapenzi, kuhusu mawasiliano ya Mutesi Jolly, ni msichana Mnyarwanda, pamoja na tajiri bilionea ambaye anaitwa Lugumi Saidi kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Kwa sababu mimi nataka, ndio maana nimezungumza kwa, ndio maana mimi nimefanya kipindi kwa lugha ya Kiswahili ili kusudi wa Tanzania ambao mnajua Saidi Lugumi, mtuambie, mtueleze Saidi Lugumi ni mtu gani? Saidi Lugumi ni mtu wa wapi? Saidi Lugumi anazaliwa wapi Tanzania? Lakini machache ninayojua ya Saidi Lugumi, Saidi Lugumi ni Mtanzania ambaye alizaliwa mkoa wa Mwanza. Sijaifahamu vizuri, sijaisikia vizuri wilaya, lakini Saidi Lugumi alizaliwa mkoa wa Mwanza. Yeye ni Mtanzania, mtoto aliyezaliwa Mwanza, mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo lingine ninalojua ni mtu ambaye anapenda watu, hasasa watoto yatima, kwa sababu alijenga manyumba mengi sana, vituo, kituo cha kwanza, kituo cha pili, kituo cha tatu na cha kuweka watoto yatima, ili kusudi asaidie watoto yatima wale hawana baba, wale hawana mama, wale watoto ambao hawana kitu, yani wale hawana kitu chochote. Hao ndio sasa Saidi Lugumi anachukua chukua na okota okota, alafu anawaweka mahali, anawafuatilia, anaenda na share, anaenda na changia nao kwa chakula, alafu anatuma chakula, pesa, nini, vyovyote vile, ili kusudi watoto wa Tanzania waishi salama, wawe na amani, wawe na afya nzuri, alafu ili kusudi naye Mungu amwandikie kama mtu aliolea watoto yatima. Kwa hiyo sasa nataka tu kwa simu napenda nimupigie mmojawapo mtangazaji wa channel moja ambayo inaitwa Global TV. Sijui kama anaitwa Sifayeli, kama nitampata itakuwa sawa, kama nitampata itakuwa sawa. Na itakuwa sawa. Kwa hiyo mtangazaji yuma ananiandikia, ananiambia ya kwamba yuko studioni, sijui kama nitampata kwa kweli. Yes, naam. Kwa hiyo ngoja nijaribu nione kabla, nataka nijaribu nione hayo. Ngoja nipige simu Tanzania sasa hivi moja kwa moja ili kusudi ni huyu anaitwa Sifayeli. Huyu anaitwa Sifayeli kwa sababu yuko Tanzania. Simu inapiga lakini sijampata vizuri. Na mnaona simu yake inapita lakini haitiki. Nilikuwa nataka tuongee mawili matatu kuhusu huyu tajiri bilionea, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anahusika na biashara. Yeye ni mfanya biashara wa kuuza silaha pamoja na fingerprint katika vituo vya polisi. Kwa hiyo ni Said Lugumi ni mtu mkubwa sana Tanzania, tajiri bilionea. Kwa hiyo Mutesi Jolly waga kama ni ukweli atakuwa amepata mwanaume mzuri, na lingine tena kama ni ukweli Mutesi Jolly naye ni mtu ambaye anapenda huaga watoto, kwa sababu kuna mahali nilikuwa mtoto wangu anasomea, Mutesi Jolly alitoa vyarahani kama 20 vya kushona, vya kufundisha watoto kushona. Kwa hiyo Mutesi Jolly ni mtu ambaye na yeye ni mtu wa roho nzuri, kwa sababu ikiwezekana, kuna wakati alifanya kipindi na mtangazaji mmoja anaitwa Mlinda Habi Irene, akasema Mlinda Habi alikuwa amemuuliza, je, utaolewa lini? Mbona hujaolewa? Alafu Mutesi Jolly akajibu akasema ya kwamba Irene, mimi sitaki kuolewa kwa sababu wanaume wengi wanafanana na umbwa, wanafanana na umbwa. Kwa hiyo yeye Mutesi Jolly huwaga kapata mume mzuri wa pesa, mume mfanyabiashara, mume ambaye anauza silaha. Kwa hiyo na huyo mwanaume, na wengineo wanasema ya kwamba Lugumi Saidi ni mzee, wanasema kwamba ni mzee amezeeka, lakini ukiona ukimtazama yeye kwa sura yake, kwa sura yake ni mzee tajiri, yeye ni mzee tajiri. Kwa hiyo naomba msamaha kidogo, kwanza nitumie maji, nikunywe maji alafu nije tuongee. Naam. Kwa hiyo nimekuja sasa. Nimefuatilia kwa vipindi vingi vya mitandao mingi, waandishi wa habari wameandika, wengineo wakazungumza, wengineo wamesema ya kwamba huyu Mutesi Jolly nani alimkutanisha na Lugumi Saidi. Wengineo kuna wakati nchi ya Kenya aliyekuwa rais wa kwanza katika nchi ya Kenya anaitwa Raila Amolo Odinga. Kuna wakati yeye na Lugumi Saidi walikutana, alafu ikabidi wamuite Jolly, akatoka Rwanda na ndege yeye peke yake, na hii ndege ilimfikisha Nairobi kwa uwanja wa ndege wa Uhuru Kenyatta, kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Alafu wakati Jolly Mutesi alipofika Nairobi, akaenda akashiriki nao katika mkutano huo, akazungumza na Lugumi. Wakati wa kuzungumza na Lugumi Saidi, alafu wakaingia kwenye mahojiano. Mahojiano ni nini kwa Kinyarwanda? Mimi nitafanya kipindi kingine kwa Kinyarwanda muda mwingine. Alafu Mutesi Jolly, wengi wao wanasema ya kwamba aliingia kwa mahojiano pamoja na huyu Lugumi tajiri bilionea wa Dar es Salaam. Lakini mkumbuke ya kwamba kuna wakati Mutesi Jolly alianza Miss East Africa. Miss East Africa, Miss East Africa inamaanisha nini? Miss ni wasichana warembo sana. La kwanza ni wasichana wembamba, wasichana warefu. Wasichana kuwa huaga kuwa msichana mrefu, lakini lingine tena huaga kuwa msichana ambaye ana sura nzuri, msichana ambaye nawe mwenyewe unaweza kutazama katika uso wako ukasema ya kwamba kwa kweli huyu ni msichana. Kwa hiyo sasa Mutesi Jolly, na ukimtazama, yani ukitazama uso wake na ukitazama urembo wake, ukitazama ule urembo uso wake jinsi anavyofanana, na we ukimwona kweli kabisa kabisa ni msichana mrembo sana. Kwa hiyo yani wakati alipoanza Miss East Africa, hiyo Miss East Africa ilikuwa ili East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Congo, Sudani ya Kusini, Southern Sudan, hao wote ingebidi wasichana wa nchi hizo wakutane wote, alafu Kila nchi ichague msichana mrembo sana kuzidi, msichana mrefu, msichana ambaye ana sura nzuri sana, alafu huyu msichana Mutesi Jolly wa Rwanda awe kiongozi wao, kama vile Prince Kid wa hapa Rwanda alianzisha kama vile Prince Kid wa hapa Rwanda alikuwa ameanzisha nani ya kufanya ya kuchagua wasichana wazuri warembo sana, alafu hao wasichana na wao wakawa warembo. Kwa hiyo kila wasichana wakawa warembo. Kwa hiyo msichana mrembo huaga hutazamwa na wanaume wengi. Vijana wanamtazama, vijana wavulana wanamtazama, wanaume ambao wanajenga wanamtazama. Yani akipita kidogo tu wanatazama, wanasema sasa huyu ndiye msichana mzuri kabisa. Kwa hiyo sasa hapa Rwanda tuna wasichana wazuri warembo sana, ndio maana sasa Mutesi Jolly naye huaga kapendwa. Msichana nani Mutesi Jolly akapendwa na tajiri bilionea wa Tanzania. Kwa hiyo tuseme kwamba Bwana Mzee Lugumi Saidi, ongereni sana, ongereni sana kupata msichana mzuri mrembo wa Rwanda. Sisi mimi namfahamu Mutesi Jolly, namfahamu, namjua kwa sababu ni msichana ambaye ana roho nzuri, na ni msichana ambaye anapenda watu, na ni msichana ambaye vitu vyake vyote anapenda watoto, kama hivyo vya Saidi Lugumi wa Tanzania. Saidi Lugumi mimi nimetazama video zake, nikazitazama na mtaziona katika kipindi hiki. Nimetazama video zake, yani yeye kuzaliwa kwake, alizaliwa mkoa wa Mwanza, hapo ndipo alizaliwa, na tena alikuwa Mkristo na wazazi wake walikuwa Wakristo. Kwa hiyo alisoma kufika darasa la 7. Yeye sio msomi sana, hakusoma sana, alisoma kufika darasa la 7. Kwa hiyo tuanzie kwanza darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba. Yeye alisoma kufika darasa la 7. Kwa hiyo kufika darasa la 7, alafu baadaye yeye akaanza, na wakati huo nimesikia stori yake alivyosimulia, alivyofafanua katika mtangazaji mmoja wa Ayo TV. Walikuwa wanazungumza, alikuwa amemkuta sijui nyumbani kwake, alafu akamuuliza, je, Lugumi Saidi ni mtu gani? Akasema Lugumi Saidi ni mtu aliyezaliwa mkoa wa Mwanza, alafu akasoma kufika darasa la 7. Kwa hiyo nyinyi nyote niwaambie ya kwamba hakuna mahali Mungu hawezi kukutoa na hakuna mahali Mungu hawezi kukufikisha. Mungu atakufikisha mahali na wewe ambapo kuna watu ambao wanajiuliza, je, yule mtu atafika mahali? Hatafika. Yule mtu atakuwa tajiri? Hatakuwa tajiri. Yule mtu ni masikini wa yani yule mtu ni masikini sana. Lakini nikwambie, watu wanakuwazia mabaya, lakini Mungu huaga na kuwazia mema. Yule anakuwazia mabaya, nataka nikwambie ya kwamba Mungu ni Mungu na watu ni watu. Kwa hiyo utekelezaji wa watu sio utekelezaji wa Mungu. Mungu anatenda jambo atatenda jambo katika maisha yako. Wewe unayenitazama katika mtandao huu wa Ikaze TV Rwanda wala Karibu TV, nataka nikwambie mtazamaji, mahali popote ulipo, wewe unitazame. Mimi naitwa Mchungaji Niyonzima Cloud nikiwa Rwanda. Kwa hiyo wewe sukuma kabisa, tuma ujumbe wako, anwani zako zitanifikia, namba zangu ndizo hizo, kujumulisha 250 788 511 597. Hiyo namba ambayo unaona iko chini katika kama andiko, hiyo ni namba yangu. Kwa hiyo unaweza kuzungumza na mimi ukinitaka, unaweza kupiga simu kwa WhatsApp, unaweza kuniandikia, unaweza kupiga simu ukitumia pesa, haina shida, mimi nitaitika. Mimi kabisa niko hapa kwa ajili yenu. Ninachowaomba mfanyeni subscribe, wala mbonyeze hapo, naomba mbonyeze hapo, bonyeza hapo ambapo panaitwa subscribe, alafu utabonyeza, na ukibonyeza patatoka kengele, kengele itabaki ni kengele. Hapo utakuwa umejiandikisha katika kipindi Cha Ikaze TV Rwanda wala Karibu TV Rwanda. Mpendwa mtazamaji unayonitazama katika TV hii, nataka nikwambie ya kwamba wewe Mungu anakupenda, mimi nakupenda, huaga kuja tu kuniona. Hayo nataka nikwambie kwamba umefanya ushindi sana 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 tena sana. Kwa hiyo napenda tusikilize na ngoja tusikie.
Kwanza kuletea mahojiano na Saidi Lugumi, mfanyabiashara, ambapo alikuwa ameandaa chakula kula na watoto yatima zaidi ya 700 hapa nyumbani kwake. Alicheza nao wakafanya dua, na ilipofika jioni basi wakaogelea. Katika mahojiano yetu sehemu ya kwanza, Lugumi alitueleza kuhusiana na elimu yake kwamba yeye ni elimu tu ya darasa la 7, na katika maisha yake
Huyu ni mtangazaji wa Ayo TV. Mtangazaji wa Ayo TV alikuwa amemtembelea Saidi Lugumi, alafu wakati huo alikuwa anachangia chakula na watoto, ili kusudi alikuwa amepelekea watoto chakula, watoto 700. Watoto 700 ndio alikuwa amepelekea chakula, alafu akachangia nao kwa chakula. Baadaye wakaogelea wote, wakaingia kwenye nani, kwenye piscine, sijui piscine wakaenda kwenye piscine kuogelea piscine, sijui kama ni lugha gani hiyo. Alafu wakaenda piscine wakaogelea watoto 700. Waza watoto 700. Kawapelekeeni chakula, kachangia nao chakula, akala pamoja nao hapo hapo. Alafu baadaye jioni wakaogelea, wakaenda kuoga wakaogelea. Kwa hiyo huyu mzee Saidi Lugumi ni mtu ambaye ana roho nzuri sana. Sasa tatizo ni moja tu, ngoja kwanza tusikie tena.
Mungu akikuandikia riziki basi hakuna wa kuichukua. Ndicho ambacho yeye anasema, japo ana elimu ya darasa la 7 lakini amefanikiwa. Maswali
Hapa mtangazaji anasema hivi, Lugumi ni msomi wa darasa la saba, na nimewambia kwamba alisoma kufika darasa la saba, lakini Mungu akikuandikia mafanikio hakuna mtu ambaye atarudisha nyuma. Mungu akisema songa mbele hakuna kukurudisha nyuma. Mungu akisema panda juu hakuna mtu wa kukushusha chini. Mungu akisema nimekupa jina hakuna mtu wa kushusha jina lako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni Mungu na watu ni watu. Kwa hiyo tuendelee tusikie.
Kumuhusu Lugumi, hata wewe yanaweza yakawa ni mengi sana. Nimepata nafasi ya kufanya naye mahojiano katika sehemu ya pili ambayo ndiyo nakuletea sasa. Atuelezee uswaiba wake na mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, biashara gani ambazo yeye anafanya. Je, kushawahi kumtokea kukawa kuna kupanda na kushuka, yaani nikimaanisha
Hapa anasema ati Saidi Lugumi ni mtu gani sasa? Anataka kutuongelesha na kutuambia aliyopitia ni yapi. Kuna kupanda na kushushwa, kuna kupanda na kushushwa. Kwa hiyo kupanda na kushushwa, kupanda ni kupanda juu, kushushwa ni kushuka chini. Kwa hiyo Saidi Lugumi huyu ni mtu ambaye ana ushuhuda ya kwamba yeye nyuma ya kusoma darasa la saba ni mtu alikuwa anatembea na boda na nani, kanda mbili. Kanda mbili hii mnaiona, kanda mbili hii mnaiona, sijui kama na niletee kanda mbili. Huyu mzee Saidi Lugumi ambaye anataka kuoa Mutesi Jolly ni mtu ambaye nyuma ya kusoma darasa la saba ni mtu alitembea, alikuwa anatembea na kanda mbili. Kanda mbili mnaiona ndiyo hii hapa. Hii hapa kanda mbili, mnaiona kanda mbili hii hapa. Kwa hiyo tekeleza vizuri na uwaze vizuri, mtu aliyekuwa anatembea na kanda mbili Alitafutisha pesa wakati huo, alikuwa hana kitu, alikuwa anatembea na kanda mbili. Lakini Mungu Mwenyezi Mungu, Mungu aliye mbinguni, Waislamu wanasema ishara, kwa sababu akimaliza kupata ka kitu anasema ishara. Ishara ni kusema, ni kumaanisha kwamba Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu anatenda jambo. Mungu waga Mungu. Kuna mtu mwingine tuliongea naye akaniambia, bwana vokedo ya umbwa inashushwa. Mtu mwingine tuliongea naye akaniambia, bwana Pastor Claude, nikamwambia naam. Akaniambia vokedo ya umbwa inashushwa, vokedo ya umbwa huwaga hushushwa ikiiva. Vokedo ya umbwa hushushwa ikiiva. Kwa Kinyarwanda wanasema hivi, voka y'imbwa imanuka ihiye. Hilo ni jambo nilikuwa nataka ni voka y'imbwa imanuka ihiye. Kwa hiyo napenda niwaambie huyu jamaa Lukuvi, huyu jamaa Lugumi Saidi ni mtu ambaye alikuwa anatembea na kanda mbili. Kanda mbili ndiyo hii hapa. Kwa hiyo wewe ukitembea na kanda mbili, wewe ukitembea na kanda mbili, wewe ukikosa kiatu cha kuvaa, jua ya kwamba baadaye kuna vokedo yako itashushwa kwa ajili yako. Kuna vokedo yako itashushwa kwa ajili yako. Ukitembea na kanda mbili usikate tamaa. Ukitembea na kanda mbili usiseme ya kwamba Mungu alikuacha. Mungu hajakuacha. Huwaga Mungu anatoa chini anapandisha juu. Cheo chako Mungu anafahamu cheo chako. Nataka niwaambie sasa, hii kanda mbili jamaa huyu alikuwa anatembea nayo, na anasema ya kwamba Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa anamfahamu vizuri wakati alipotembea na kanda mbili na kiatu cha kanda mbili. Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete ati alikuwa yeye anamfahamu. Kwa hiyo nataka nikwambie ya kwamba na wewe Mungu anakufahamu. Kwa hiyo tusikilize kwanza anaongea nini.
Panda na kushuka, yaani nikimaanisha maisha. Kuna muda alikosa, na je, alivyokosa ilikuwaje? Karibu katika sehemu ya pili ya mahojiano yangu na Lugumi. Una miaka mingapi sasa hivi Lugumi?
51.
Una miaka 51.
Ndiyo.
Hivi tumeongea katika interview ya kwanza wakati huo kwenye tumekaa na watoto, lakini sasa hivi swala ambalo nilikuwa nataka kujua, hivi una marafiki?
Sina rafiki.
Kwa nini unasema sina rafiki?
Wanafiki.
Kwa nini unasema wanafiki pia na kuelewa?
Rafiki yangu mama yangu amefariki. Sina rafiki.
Aha. Hapa tumefika sasa. Mtangazaji wa Ayo TV akamuuliza, una miaka ngapi Saidi Lugumi? Akamwambia 51. Nataka niwaambie Saidi Lugumi ana umri wa miaka 51. Kuna watu wengine wamesema kwamba ana umri wa miaka 53, 54, eti ni mzee, eti amezeeka. Hajazeeka. Zile ni pesa, zile ni pesa, zile ni pesa, lakini sio mzee. Ana umri wa miaka 51. Sasa nataka niwaambie, mimi nina umri wa miaka 50. Umri wa miaka 50. Sasa mimi ni mzee kwa kweli? Nataka mniambie ukweli. Mimi ni mzee na mimi sijazeeka. Mimi kazi ninaweza. Bado kazi naweza. Kwa hiyo kwa nini mnasema yeye mzee hataweza Mtesi Jolly, hataweza yule mtoto kijana, hataweza yule mtoto Mtesi Jolly? Na wakati hey, nyinyi wanaosema kwamba Lugumi hataweza, hao ni washamba, hao ni washamba, hao ni wanafiki. Sasa mtangazaji kamuuliza, je, una rafiki? Akasema mimi sina rafiki. Akamuuliza kwa nini hauna rafiki? Akasema mama yangu alifariki. Mama yake mzazi alifariki. Kwa sababu ndio maana akamwambia sina rafiki. Tuendelee kwanza tusikilize. Mzee Lugumi Lukuvi, Mzee Lugumi Saidi kasema hana rafiki. Kasema rafiki yangu angekuwa mama mzazi, lakini alifariki. Mama mzazi alifariki.
Sasa hapa huyu mzee Lugumi anapenda watoto yatima sana, anapenda watoto yatima sana. Alijenga manyumba mengi sana kuhusu watoto yatima, anasaidia watoto wengi sana, anachukua watoto wengi sana kwa ajili yeye ni yatima na yeye ni yatima. Kwa hiyo tufuate kwanza, tusikie mahojiano yake na mtangazaji.
Mama yangu amefariki, sina rafiki mwingine sana kabisa. Rafiki ni anaye ni hawa watoto.
Okay. Na ushawahi kufikiria labda ikatokea siku moja labda uchumi umeyumba?
Hey, ikiwa kama mitume wameletwa na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu amewachukua, kila jambo unaloliona katika ardhi hii ya Mungu lina mwanzo na mwisho.
Mtangazaji amemuuliza jambo akasema kuna wakati utafika, utakufikia uwe uchumi utafika uwe na mwenye nyumba uwe na mchumba. Mchumba sasa ni nani? Kwa hiyo tumesikia hichi kipindi kimemaliza muda wa mwezi mmoja. Kimemaliza muda wa mwezi mmoja. Hiki kipindi kimemaliza muda wa mwezi mmoja. Kwa sababu nataka niwaambie watu wote, yani yale yote Mungu, yale watu wanawaza, Mungu hawazi kama watu. Nataka nikwambie ya kwamba pale watu wanakuweka, Mungu atakutoa. Watu wanakuweka pabaya, lakini Mungu anakuweka pazuri. Wewe mtazamaji unanitazama katika TV hii, nataka nikwambie ya kwamba usikate tamaa. Usikate tamaa, Mungu yupo. Usikate tamaa, Mungu ni mwema. Usikate tamaa, Mungu huaga na pandisha. Usikate tamaa, hakuna jambo lolote Mungu hawezi. Watu hawawezi, lakini Mungu anaweza. Nataka nikwambie ya kwamba nikiwa katika kipindi hiki kwa TV hii, wewe nitazame, uniulize, andika, subscribe, like, comment. Kwa hiyo subscribe utafanya, utabonyeza wewe na kuomba ubonyeza kwanza. Saidi Lugumi wamemuuliza kuna wakati utafika ukawa na mchumba, naye amesema kama mitume wameomba nitampata mchumba. Kwa hiyo sasa katika swala hili amesema kama mitume wakiomba itawezekana. Kama mitume wakiomba, kama mitume na manabii wakiomba itawezekana.
Na katika ardhi hii ya Mungu lina mwanzo na mwisho. Hey, yani kuna mwanzo na mwisho wake. Hakuna kinachodumu katika ardhi ya Mungu.
Vijana wengi wamekuwa watafutaji, kila mmoja anatafuta kwa staili yake. Hivi uaminifu una nafasi gani katika utafutaji?
Cha kwanza lazima uwe mwaminifu. Cha pili usidhulumu. Unajua
Anasema hapa mtangazaji wa Ayo TV amemuuliza katika vijana hawa mbona ni wengi waaminifu natoka wapi? Yeye akasema, akajibu Lugumi akasema waaminifu ndio wa kwanza, hakuna kinachodumu hapa duniani, hakuna kinachodumu hapa duniani. Akasema ya kwamba yeye amesema ya kwamba yeye watu wote, amesema ya kwamba la kwanza usidhulumu mtu kitu chake na usiwe munafiki. Usidhulumu mtu na usiwe munafiki. Je, watu wanaweza kujiuliza sasa, Lugumi Saidi mfanya biashara wa bunduki wala wa masilaha, Lugumi Saidi mfanya biashara nafanya printer katika vituo vya polisi Tanzania mbalimbali, sehemu mbalimbali Tanzania, huyu pesa alizitoa wapi? Hebu tukafuate tusikie sasa.
usidhulumu. Unajua watu wengi kinachowaponza ni dhuluma. Dhuluma.
Unapodhulumu, huyu mtu anakwenda anaongea na Mungu wake. Leo
Lugumi Saidi anasema usizulumu mtu. Ukizulumu mtu anaenda aongee na Mungu wake, na akiongea na Mungu wake baadaye ulivyomdhulumu vitaishia mikononi mwako, ulivyomdhulumu vitaisha watu wakiona, ulivyomdhulumu watu watatazama. Lakini ushauri wake Lugumi Saidi anasema usizulumu mtu yoyote, usizulumu mtu yoyote. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji mnaonitazama katika TV hii, na kuomba usizulumu. Watu wengi wanapenda kudhulumu. Yani nikiingia katika Kinyarwanda vinajulikana sana sana. Katika Kinyarwanda vinajulikana sana kudhulumu. Usizulumu mtu. Yani usizulumu mtu inamaanisha nini? Inamaanisha kwa Kinyarwanda wanasema kudhulumu mtu ni ukwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya. Hapo nimeingia sasa kwa Kinyarwanda. Kwa hiyo nataka nikwambie rafiki yangu, huyu jamaa ni mtu ambaye alitoka mbali sana. Saidi Lugumi alitoka mbali sana, na kutoka mbali kwake ni mtu alikuwa mnyenyekevu, ni mtu alijishusha, ni mtu yani anachangia na watu wengi, anachangia na maskini, anachangia na matajiri, anachangia na mabilionea, anachangia na maraisi, anachangia yani kila aina yoyote. Saidi Lugumi anachangia na mtu yote. Je, nataka nikuulize mtazamaji, wewe unachangia na nani? Ukipata pesa unachangia na nani? Ukipata chakula unachangia na nani? Wewe unakula wewe mwenyewe peke yako, alafu baadaye unamwambia mtu jamani nakupenda, jamani nakupenda, wewe ninakukubali, wewe ninakukubali, na wakati na wewe haujachangia na mtu yeyote. Inabidi sasa uchangie na mtu, inabidi uchangie na watu, inabidi ukipata kitu jaribu angalau saidia mwenzako, kwa sababu na wewe haujui utafika wapi. Unachopanda ndicho utavuna, kwa sababu Biblia inasema mpandaji anachopanda ndicho anavuna. Kwa hiyo ulichopanda wewe mwenyewe wakati wa kuzaliwa kwako, ulichopanda wewe mwenyewe wakati wa kusoma kwako shuleni, ulichopanda wewe mwenyewe wakati ulipopata kazi ukakaa kwenye kiti, jua ya kwamba kiti unachokalia kuna wengine walikalia kiti hicho walitoka, alafu wewe ukaingia kwa kiti cha wengineo. Kwa hiyo na wewe kesho utatoka na wengine watakaa kwa kiti hicho. Kwa hiyo unachopanda ndicho utavuna. Na huyu mwanaume Lugumi Saidi, mimi nimemfuatilia, nikafuatilia yani historia zake, nikafuatilia mahojiano yake na watangazaji, nikasema huyu mwanaume kabisa Mungu alimuinua. Nikasema huyu mwanaume kabisa Mungu amemfikisha mahali. Kwa hiyo nataka na wewe siku ya leo, kama unanitazama, kama unanisikia, Mungu akutoe mahali walipokuweka. Wachawi walikuweka mahali, wachawi walikuweka mahali, lakini Mungu amesema, nami kama nabii wa Bwana, nami kama mchungaji, ninatabiria maisha yako, ninatabiria hali ya hewa, ili kusudi pale walipokuzika Mungu akutoe akuweke juu yao. Mbona nimeguswa na injili Bwana? Sasa hivi nimeguswa na injili. Sasa hivi ninasikia niko kwenye mafuta ambayo ni mafuta atakutoa mahali. Nimesikia kwa sababu nimesikia habari njema ya kwamba huyu msichana Mutesi Jolly ataolewa na huyu Lugumi Saidi. Nikasema Mungu tenda jambo jipya katika Mutesi Jolly, kwa sababu Mutesi Jolly naye ni msichana huaga anapenda. Mutesi Jolly ni msichana ambaye anapenda watu sana. Si hapo sasa nimefuatilia nikasikia, nikasema kweli ni lazima nichangie watu, nichangie na watu katika kipindi cha Saidi Lugumi. Kwa hiyo tusikilize jinsi anavyoenda.
Unapodhulumu, huyu mtu anakwenda anaongea na Mungu wake. Leo utaona ni sawa, lakini kesho yako hapa hapa duniani itakuwa mbaya. Wewe usidhulumu.
Na utafutaji, usilazimishe jambo ambalo Mungu hajakupangia nalo. Na hiyo ndio makosa ya Watanzania wengi wanalolifanya, au vijana wengi wanakimbilia kufanya jambo fulani ambalo jambo hilo hulijui, au wanakimbilia kufanya jambo kwa kuiga. Lakini nafikiri kama kila mtu angefuata karakta yake, kama karakta yako wewe mfano ni uandishi, ukang'ang'ana na uandishi huu unaofanya.
Hapa Lugumi anasema usipangilie mpango wa kuiga kazi ya mtu, wewe chukua kazi nyingine. Kama mpangilio wako ni kuandika kwa karatasi, andika kwa karatasi. Kama mpangilio wako ni kuwa mkulima, nende kachukue jembe uende shambani uende kulima. Kama mpangilio wako ni kuwa mchungaji wa kondoo, ni kuwa mchungaji wa ng'ombe, hebu nendeni shambani, nende kachunge kondoo, nende kachunge ng'ombe. Eti mpangilio wako kama ni kuwa mwalimu, hebu nenda shule, tafuta kazi, uende shuleni, uende ukafundisha watoto. Mpangilio wako kama ni kuwa mkuu wa kata, hebu nendeni tafuteni kazi, uwe mkuu wa kata. Kama mpangilio wako unajisikia kama unakuwa mkuu wa wilaya, chukua karatasi uandike, alafu ombe kazi. Wala Mungu akuwekee karama ili kusudi watu wajisikie ndani vizuri kwao, wakusikie vizuri, alafu wakuchague ukawe mkuu wa wilaya. Mpangilio wako ndio huo. Anasema hivi, kila mtu ana mpangilio wake, na mimi niseme hivi, mpangilio wako ni upi? Nikuulize jameni, kila mtu ana mpangilio wake, kila mtu ana mpangilio wake, kila mtu ana karama yake, kila mtu ana chakula chake. Kuna chakula huaga Mungu anaandalia watu. Kwa hiyo kama kuna chakula Mungu alikuandalia, nataka nikwambie ya kwamba Mungu ni mwandalizi wa vitu vyote jameni. Mungu anaandaa kila kitu chochote. Kuna mtu anaweza kuniona hapa ataanza kuuliza, je, Pastor Claude, mbona sasa mnasema hivyo hivyo? Ngoja niongee. Nataka niongee na wewe jameni. Nataka niongee mpendwa, mahali popote ulipo, kama uko Tanzania, kama uko Kenya, kama uko Kongo, kama uko Burundi, kama uko nchi za Ulaya na kadhalika. Nataka tuongee mawili matatu, kwa sababu Mungu amekusudia ya kwamba hautakufa hivyo hivyo. Kuna mpangilio Mungu alikupangilia. Kwa hiyo Mungu akampangilia Mutesi Jolly, akampangilia tajiri bilionea Lugumi Saidi wa Tanzania. Je, tujiulize, Mutesi Jolly ni Mkristo, Saidi Lugumi ni Muislamu. Mutesi Jolly atabadilisha awe Muislamu? Saidi Lugumi atakuwa Mkristo, atarudia kwa Ukristo, itakuwaje? Haya, hapo sasa nami nitasema Mutesi Jolly amekuwa Muislamu kwa ajili ya kuolewa. Mutesi Jolly amekuwa Muislamu kwa ajili ya kuolewa na bilionea Lugumi Saidi wa Tanzania. Au mnasemaje rafiki yangu? Mnasemaje rafiki zangu? Nataka niwaambie ya kwamba Mungu akikupangia banana ya kula, Mungu akipangia banana ya kula, hakuna mtu mwingine wa kupangua, kwa sababu huaga Mungu akikupangia chakula, hakuna mtu wa kupangua chakula chako. Mungu ni Mungu, na jua ya kwamba Mungu riziki yako Mungu ameipanga. Riziki yako Mungu ameipanga asubuhi kwa sababu Mungu anajua ya kwamba mchana utakuwa chakula hichi, jioni utakuwa chakula hichi. Kila kitu chochote huaga kinakuwa na riziki ya Mungu. Kwa hiyo nataka niwaambie ya kwamba Mutesi Jolly msichana mzuri sana, msichana Mnyarwanda. Mutesi Jolly msichana ambaye tunapenda, anapendwa na watu wengi. Mutesi Jolly sisi sote tunampenda. Nataka niwaambie ya kwamba Watanzania nyinyi watu wazuri sana. Asante kwa yani mkioa msichana wetu na sisi tutafurahi. Mutesi Jolly ongereni sana, Mutesi Jolly ongereni sana. Lakini tatizo nilisikia jana, Tatizo nilisikia jana walikuwa wamesema ya kwamba Mutesi Jolly eti wanafiki waliingia katika ukuta wake wa Instagram, alafu akaubana. Kwa hiyo baada ya kuubana na kubadilisha, ndipo akaandika kwamba ni mchumba anachumbiana na Lugumi Saidi. Na Lugumi Saidi nikasikia naye eti watu wa hakazi walibana ukuta wake wa Instagram. Sijui kama ni ukweli, sijui kama ni ubishi, sijui kama ni uongo, lakini nilichosikia ndio hicho. Kwa hiyo wewe kama mtazamaji, mpendwa mtazamaji, kama unanisikiliza kwa makini, naomba utume ujumbe wako, naomba utume ujumbe wako ili kusudi sisi sote tuchangie kuhusu Mutesi Jolly na Lugumi Saidi. Je, Lugumi Saidi ataoa msichana Mnyarwanda au ni uongo? Lugumi Saidi hana mwanamke au ni uongo? Lugumi Saidi itakuwaje? Bilionea, mfanya biashara wa silaha, mfanya biashara wa fingerprint katika vituo vya polisi Tanzania. Kwa hiyo nyinyi wa Tanzania ambaye mnamjua Saidi Lugumi, naomba mnitumie ujumbe, namba ndio hiyo. Utatuma ujumbe kwa WhatsApp, wala utaandika kwa unaweza kutuma ujumbe kwa WhatsApp, wala unaweka comment, wala ujumbe kwa kuandika, lakini kizuri kuzidi, tuma ujumbe kwa WhatsApp. Hapo tutajadiliana, nitakusia 100 kwa 100, 5 kwa 5, tutakuwa tuko pamoja. Songa mbele mwenzangu, songa mbele mkubwa wangu, songa mbele msichana, songa mbele mama yangu, songa mbele baba yangu, wachungaji nyote mahali popote mlipo Tanzania, pamoja Kenya, Rwanda, Kongo, Burundi, Uganda na kadhalika, nyote niwaambia kwamba Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki. Kwa hiyo tulikuwa tunaongelea kuhusu Mutesi Jolly na bilionea wala Muislamu Lugumi Saidi. Lugumi Saidi tumemtazama, yani tumeona video zake, tumeona mahojiano aliyohojiana na watangazaji mbalimbali, Global TV, Ayo TV na Bongo TV hizo, yani hao wote waliongea pamoja na bilionea Saidi Lugumi wa Tanzania, Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaambie ya kwamba nyinyi yote Mungu awabariki watazamaji mahali popote mlipo, niwaambie Mungu ni mwema. Watu wanabadilika lakini Mungu hajabadilika. Kwa hiyo Mutesi Jolly kaolewa na Muislamu Saidi Lugumi bilionea. Kwa hiyo nyinyi mnasikiaje? Wewe unasikiaje? Rwanda tuna wasichana wengi, lakini huyu msichana Mutesi Jolly Mungu kampangilia Saidi Lugumi, lakini wengine walikuwa wanasema kwamba kuna mwingine, kuna msichana wa sijui kama ni mwanamke anaitwa Aya Kuru, naye alikuwa ameingia katika mahojiano na huyu mzee Saidi Lugumi, alafu Mutesi Jolly akamweka kapa. Mutesi Jolly akamnyanyua, akampindua. Kwa hiyo kama sijui kama nimpindua, sijui kama ilikuwaje, lakini ninachojua ya kwamba huaga mpango wa Mungu hupangwa na watu. Mpango wa Mungu hupangwa na watu. Mungu anapangia watu, watu hawapangii Mungu. Kwa hiyo nyote niwasalimie, niwaambie ya kwamba nawapenda, wapendwa watazamaji, na mkipenda kipindi hichi mniambie nitoke katika lugha ya Kinyarwanda niingie katika lugha ya Kiswahili ili kusudi niwe ninachangia changia na watu mmoja wapo mbalimbali. Nitembelee watu ambao wanajua Kiswahili, niwe nawaomba vipindi tuwe tunaongea mawili matatu, jameni, jamaa zangu, au sio? Au mnasemaje? Kwa hiyo asante sana, Mungu awabariki na watendee mema kwa ajili ya Mutesi Jolly pamoja na Saidi Lugumi na Alliah Cool, hao wote sijui vilikuwaje kupinduana, kufanya nini, mambo kama hayo na hayo. Kwa hiyo nyinyi nyote mahali popote mlipo, Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki watu wa Tanzania kwa Rais Samia Suluhu, watu wa Tanzania. Tanzania sasa hivi mwaka huu nafikiri ni mwaka wa uchaguzi. Mama Samia Suluhu nafikiri Mungu atamrudisha kwa sababu ni mama mzuri, ni mama nasikia watu, nilisikia Watanzania wengi wanasema Mama Samia Suluhu alisimama katika miguu ya marehemu Daktari John Pombe Magufuli, kwamba Mama Samia Suluhu ni mama mzuri sana, alisimama kwa miguu ya Daktari John Pombe Magufuli. Asanteni sana nyote mahali popote mlipo. Mimi mnayesikia, mimi naitwa Mchungaji Niyonzima Cloud nikiwa Rwanda Kigali, pamoja na niliye pamoja na anayekamata video na sauti anaitwa Soi Kanatani. Nyote Mungu awabariki sana. Nasema tutazidi, Mungu akitujalia tutarudi tena. Asanteni sana, bye bye. Fanya bonyeza hapo, bonyeza subscribe, like hapo. Sasa tuende pamoja, bonyeza alafu utakuwa unafuata vipindi vyetu kila siku kila siku kila siku kila siku, usiku na mchana, utatufuatilia mahali popote ulipo. Nyote nawapenda sana, Mungu awabariki sana, amena.